Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani.
Maria.
Najua nimekukosea sana. Ila pia mimi binadamu na mapungufu. Naomba unisamehe mpenzi wangu. Naomba unisamehe. Unajua mimi siwezi kufanya chochote bila wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu mpenzi. Nakuomba. Ochu. Ochu mpenzi wangu. Mimi najua nimekosea. Sawa. Mimi binadamu sijakamilika. Basi naomba unisamehe. Please mpenzi wangu, naomba unisamehe, nimekosa. Ochu. Nisikilize basi. Mimi binadamu na mapungufu yangu, lakini nimejifunza.
Kwa hiyo wewe ina maana siku ile ulipanga kuja kunizalilisha mimi pale, si ndio?
Hapana, sio hivyo.
Sio hivyo nini? Sio hivyo nini? Wewe unajua kabisa yule ni mume wako na pale ni mtaani kwako. Afu unaniita mimi pale unakuja tunaanza kushikana shikana. Je, mume wako angekuja akanikatakata pale mimi mapanga? Ina maana wewe ungefurahi?
Ochu.
Ungeona raha na kuuliza.
Sasa najua nimekosea. Eh? Si unajua mimi siwezi kuishi bila wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu. Naomba unisamehe.
Hebu inuka. Sasa sikia. Mimi kichwa changu hakiko sawa leo. Siko vizuri. Na matatizo. Sijui kama unaweza kunisaidia.
Una matatizo gani?
Sikia. Mamangu anaumwa sana. Alafu kuna kiasi cha pesa ambacho kinahitajika ili aweze kupata matibabu. Kitu kama 30,000 hivi. Sijui unaweza kunipa?
Usijali mpenzi wangu. Sawa. Leo nitakupa pesa kidogo shilingi 30,000, alafu hivi kesho nitakutumia hela nauli. Sawa?
Sawa.
Penda sana.
Sio mbaya. Nifurahisha kidogo.
I love you.
I love you too.
Kwa hiyo
Kwa sasa niko na sehemu, ngoja niende, afu tutakapokuwa tutawasiliana, sawa?
Sawa.
Okay, bye.
Bye.
Au sio? Umeamua? Mimi si mento. Mimi si gazeti nasoma muda wote. Ndio maana nisomea kesi mchumba. Kwa umeamua au sio? Unanikataa. Lakini unajua mimi sikatalii, nikiamua kukuletea noma ujue Mariam. Ila unaamua kuletea zesheni kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye motion. Oya. Hapa ipingu ujue, hapa 26 ujue, kitambo long time donia hiyo ujue, bonia hiyo ujue, Mariamu ujue. Alafu vinabo kama nakupanga mazingira yangu mimi Mariamu. Alafu mimi niko zangu ubanda na kupanga mimi mkabaji kweli, lakini mimi kwako nimesanda mchumba. Ila baridi. Mariamu si unanikataa. Mimi sinaonekana mento, naonekana mimi session kwenye motion. By order. Sheria. Sije kupigwa kwenye maisha yangu, sema mchumba amenipiga. Nalia sio kama napenda ujue. Mimi naumia Mariamu, naichukulia mimi kama vile shoga yako ujue. 26 Mariamu, mimi nakupenda ujue. Why? Why Mariamu, why? Why sasa haya? Sema basi, tangaza mbele za watu, sema hii hapa 26 mimi sikubali. Bali sio umeamua. Why? Why? Why?
Sasa kwa nini kanikataa? Najiuliza, au mimi mwana Hamisi? Ajua kabisa mimi mwana, ujue mimi sio mwana Hamisi. Baridi.
Kuna watu wanapenda kuloga kwenye indo, hawajui kama vina muda kwenye indo. Kuna watu wanapenda ugomvi kwenye indo, wengine wanateswa na mapenzi.
Mwenyekiti, kuna swala ambalo linaniumiza sana katika nafsi yangu kuhusu huyu Nagwa. Maana kila siku lazima aje hapa kumfuatilia binti yangu. Na mimi simuhitaji Nagwa. Kama nilivyokuambia, ni mtu muuni, mimi simuhitaji kabisa hapa nyumbani kwangu. Yaani achoki kuja hapa nyumbani. Nagwa ataweza kumuoa mwanangu kweli? Na jinsi ninavyojulikana katika huu mtaa kwa Mshehe Mangitu. Kwa hiyo kuna swala moja ambalo mimi nataka unisaidie kumtafutia mchumba Maria. Na najua kabisa wewe kwa sababu ndo unajua unaongoza katika huu mji, unajua wapi mwanamume mzuri anaweza akapatikana akamuoa binti yangu. Na sitaki tu mwanaume mradi mwanaume. Usije ukaniletea watu kama kina Nagwa. Nataka mwanaume ambaye mwenye vigezo. Na unajua kabisa mimi mwanadini. Sawa mwenyekiti. Kwa hiyo ombi langu ni hilo kwako.
Kwanza umekuwa. Kwa hili Shehe Mangitu umekuwa. Swala la kutafutia mchumba Mariam hili limeisha. Mimi nawajua tampata wapi. Unajua hatuwezi tukakubali eti mtu kama Nagwa akaja kuoa mwanao. Hapana. Muuni anaoa mwanao atamfundisha nini? Masuala ya dini hajui, kajichora chora tu matatu nini? Tusete wahuni. Tutakuletea mtu ambaye anakubalika kidini na mwenye maadili mema. Hilo limeisha. Mimi kama mwenyekiti.
Nakuamini.
Sawa.
Nakuamini sana.
Mimi tena mwenyekiti? Najua kila mitaa baba.
Nakuamini.
Haina shida.
Nakuamini sana.
Tumekumbuka na kula.
Hizo tena kwako.
Upunga. Napenda upunga.
Najua unapenda sana ubwabwa.
Mume wangu. Mume wangu.
Na mke wangu.
Muda wote ninakuita.
Nilikuwa na cheki sabuni kwa sababu imebaki kidogo na huku pia ndani zimeisha, itabidi nitakaporudi baadaye nichukue. Manake huku imeisha kabisa.
Haya mume wangu, kaoge, muda umeenda.
Sawa, na muda wenyewe rafiki.
Naona tabasamu lako limeshamiri siku hizi. Ni kweli mdogo wangu.
Unajua nini? Dada yako nishapenda na kuna mtu nampenda.
Timu pesa kujiachia. Haya, niambie dadangu, nani huyo?
Ushaanza kuwa mpelelezi.
Ah, bwana niambie.
Siwezi kukuambia mpaka jambo langu litimie. Eh?
Haya.
Umbea tu.
Yaani umechangamka dadangu, umechangamka.
Sikia nikwambie. Naomba uniache leo. Usiniharibie siku kabisa. Niache nifurahi na moyo wangu, nitafakari mapenzi yangu ya moyoni. Upo?
Haya bwana. Sasa mimi nitasemaje? Nasubiria bwana huo wakati ufike. Ehe dadangu, lakini niambie mazingira hayo unayaonaje?
Mazingira yako vizuri.
Eti. Na atazidi kuwa mazuri. Na huyo ulompata.
Yaani yoyote siku kwa unataka umjue nani na hutomjua mpaka nikamilishe jambo langu.
Weka mata chula kwa sila. Weka mata chula kwa sila. We kama unadunga dunga kwele.
Kama hutaki vile.
We kama unadunga dunga kwele.
Kama hutaki vile.
We kama chula kwa sila.
Njoo naye mbele.
We kama chula kwa sila.
Njoo naye mbele.
We kama unadunga dunga kwele.
Kama hutaki vile.
We kama unadunga dunga kwele.
Kama hutaki vile.
Bwana mimi naondoka eh.
Kwa heri yo.
Masela mimi naondoka eh.
Kwa heri yo.
Wanangu mimi naondoka eh.
Kwa heri yo.
Nagwa. Hivi unanitafuta nini mimi? Nakuuliza wewe unanitafuta nini mimi? Umekuja mara ya kwanza umenibia. Isitoshe, ukaona hii haitoshi, ukaja ukamkaba hata huyo binti ambaye unasema unataka kumuoa. Hivi unahitaji nini kutoka kwangu? Unahitaji nini kutoka kwangu? Hivi katika akili yako Nagwa, unaweza kuoa binti yangu mimi na jinsi ulivyo hivi? Mieleni, sijui umeweka mipini, sijui nini. Mimi ni ustazi na najulikana katika huu mji wote. Sasa sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie, na wapumbavu wenzako wote wakusikie. Kwa mimi iwe mwanzo kusikia katika masikio yangu kuwa unamtaka binti yangu. Tena ukome. Koma kabisa. Pumbavu wewe na mashetani wenzio.
Oya. Sema umshio mjue anarusha wanangu. Si tushakataga kamba ujue. Kama mzee kama wanavyoongea kama hivi ujue kama tungeamua kweli kuchange roho ingekuwa salama.
Kabisa, yani kabisa.